Zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Hapa unaponiona nipo kwenye mto mkubwa sana, nadhani unauona. Leo nataka niwape elimu kupitia mto huu unaoona hapa. Huu ni mto una maajabu makubwa sana mengi duniani unavyoona huu mto. Ukihitaji tiba ya aina yoyote, ukihitaji kitu cha aina yoyote kupitia mto huu, hakika mambo yako mengi yanaenda kupitia mto. Ukitaka kumaliza shida zako utazimaliza kupitia huu mto. Je, unawezaje kujikwamua matatizo yako, mikosi, mabalaa kupitia huu mto? Nitakupa elimu nyingi sana kupitia chaneli yangu ya Dr. Omari. Kuwa karibu na mimi kupata mafunzo mazuri na elimu nzuri na tiba nzuri kupitia mto huu unaokuonyesha hapa nyuma yangu. Ni mto mkubwa sana, ni mto ambao una uwezo kukutoa kwenye majanga ya aina yoyote yale. Tunaongelea kwa wale watu wenye matatizo, tunaongelea kwa wale watu wenye matatizo. Nadhani ushaelewa nini maana ya watu wenye matatizo. Kama wewe una mikosi, una mabalaa, unahitaji kuitupa ile mikosi yako, unahitaji mikosi yako isafiri iende mbali, njoo kwenye mto kama huu, tafuta majani yoyote yale yanayopelekwa na maji ya mto. Yaani ukiona maji ya mto yanasafiri, ukiona maji ya mto yanasafiri, basi we chukua yale majani, yachukue vizuri, nuiza, mimi fulani bini fulani, nachukua majani haya ya mto kwa ajili ya kwenda kunisaidia mambo yangu. Hakikisha ni yale majani yanatembea juu ya maji. Yaani ukiona majani yanatembea juu ya maji ndio unayachukua. Ukishachukua yale majani, nenda nayo. Wakati wa kuondoka, usisemeshane na mtu yoyote yule mpaka unapofika nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako, yale yaweke kwenye sufuria ambalo ni jipya au chungu. Ukikosa sufuria, tafuta chungu. Ukikosa chungu, basi tafuta sufuria. Kila kitu kiwe kipya. Weka kwenye jiko. Jiko lenyewe liwe ni lile jiko la kuni, na kuni zenyewe zinahitajika ziwe kuni za namna gani? Za kuokota okota. Usichukue tu mradi kuni, chukua zile kuni za kuokota okota. Yaani najua usijui hujanielewa, yaani kama vile uchafu uchafu ule unauokota ndo unauchochea. Hakikisha paka vile vitu vyako ambavyo umeviweka kwenye kile chungu au sufuria vinaungua vyote, vinakuwa kama unga, yaani unapata ule unga wake. Ukishapata ule unga wake, cha kufanya sasa, chukua kidogo, weka kwenye ndoo yako safi, nenda ukaoge. Hakikisha umetandika kitambaa cheupe sehemu yote unapoenda kuogea. Unaoga katika mwili wako, hakikisha mwili wako wote unakuwa umegusa yale maji, huku unafanya manuizi. Ukishafanya yale manuizi, basi yale mabaki mabaki yale ya pale chini yakusanye pamoja na kile kitambaa. Rudi tena kwenye mto masaa yale yale ambayo umechukulia, haijalishi ni masaa mangapi au muda gani, ila hakikisha ule muda ambao umechukulia yale majani majani na yale ile masaa, hakikisha ule ule muda ndio unaenda kurudisha nini ule uchafu ambao tayari umeshaogea. Fika tena kwenye ule mto, nuiza, mimi fulani bini fulani nimejivua uchafu wangu wote kupitia maji haya ya mto, majani haya ya mto ambayo yamepitishwa, nimeenda kuyaokota. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaujua siri ya huu mto, basi mimi najivua uchawi, mikosi, mabalaa katika mwilini kwangu. Hakikisha unatupa kile kitambaa chako cheupe kwenye mto, maji yakianza kwenda, basi wewe rudi safari zako. Fika paka nyumbani bila kuangalia nyuma, bila kusemezana na mtu. Ukishafika nyumbani, basi anza kufanya mambo yako. Hakika mwili wako utakuwa msafi, mambo yako yatafunguka. Kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya kindoa, ndoa yako itasimama. Kama ulikuwa unasumbuliwa na mambo yako ya kibiashara, biashara yako itasimama. Kama ulikuwa unasumbuliwa na chale za kichawi, chale za kichawi zitafutika kwa sababu ya mto. Mto una siri kubwa, mto una mambo makubwa. Mto una uwezo wa kukufanya ukawa tajiri. Mto una uwezo wa kukufanya wewe katika maishani kwako ukawa ni mtu mwingine kupitia mto. Jamani, mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi, bonyeza alama jumlisha 255 75 0 950 609. Jamani, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asanteni sana, karibuni nyote. Asante.